So hello everyone, it's me Kombo Abel, you know I'm back again, you know what I'm saying. So today is all about the history of Kenya. So tutaingilia hapa, nitasoma Wikipedia ya Kenya. So kwa wenzangu wale ambao wataelewa, nita mix, nita translate zingine in English, zingine in Kiswahili. Lakini mimi naona afadhali Kiswahili kwa vile Kiswahili ni lugha yetu, lugha ya wakoloni hiyo. Hiyo ni mambo mengine. Lakini sasa vile nasema sasa hii niko hapa, ukiona hapa nina hii vocal screen 2.5.0. Hii app ni poa sana kwa kompyuta yako, itafute, unaweza kuitumia vizuri, unaweza kuitumia. So hebu twende katika hii Wikipedia. Tuko hapa sasa hivi Wikipedia Kenya. Vile mnaona hapa sasa, nilikuwa kwanza nataka niweke hapa kitu kwa YouTube hapa, niweke kama ka instrument, study instrument. Mnaweza pia kuandika hivyo study soft instrument ya kustudy, si ya kukusumbua sumbua. Yani ni study instrument ni nzuri kusoma, ukisoma kitu, ukisoma kitabu, ukisoma novels, ukikuwa na study instrument inaweza kufanya uka relax. Okay, hapo imeandikwa music, focus music for work and studying background. Hebu tusikie iko vipi. Kombo Abel. Okay, si mbaya hivyo ama. So mimi ni Kombo Abel, nimezaliwa Mtopanga Estate, Kasta, Mombasa. Story yangu ni ndefu sana. Nilizaliwa huko 1983. Kuzaliwa huko kwa mdogo sikujua kila kitu ajua. Unajua kwa mdogo hujui what is going around you. Unaelewa? Ulikuwa hujui hata lugha watu wanaongea nini. Ukizaliwa tu saa hii kwa na mwaka moja you don't awele watu wanaongea nini, watu wanafanya nini. Kwa hivyo you are new in the world. So kwa hivyo unajua sisi binadamu tulikuja hapa kama hatujui chochote. Hatukuja na uwerevu wowote. Hatukuongea lugha ya binadamu, hatukuelewa lugha ya binadamu. Na tukikufa pia kaburini hatutaelewa Kiswahili, hatutaweza kuongea. Vile tulizaliwa tukiwa wadogo bila chochote kichwani na bila chochote kwa mikono, tulizaliwa sote tupu. Tulizaliwa sote tupu tupu na tupu tupu tunaenda sote kwa makaburi tukizeeka tukifa. Kwa hivyo this is a serious issue. Vile imeandikwa, mimi ni Mkristo na wajua life is very short, sote si twajua maisha. Angalia vile mimi naona, kabla sijaingia katika historia yetu ya Kenya, kuishi, yani kukufa ni rahisi, lakini kuishi ni ngumu, lakini maisha ni mangumu. Kukufa ni rahisi, lakini maisha ni mangumu. Maisha yatakufanya psychological, yatakufanya uko na stress kwa kichwa. Nyi mwenyewe mwajua vile maisha iko kwa around you. See, everything is wonderful. Yeah. Ukiangalia huko Afrika yetu, Kenya yetu, tulipata independence 1963. Mapolitician wetu wanatupromise vitu ambao hazifanyiki. Sasa hii inakuja, sasa hii tuko 2022, kuna kuja election. Ukiangalia Kenya yetu sisi bado tuna manini? Bado tuna maslums. Sitaki kukudanganya, acha niweke kwanza hapa kabla sijaingia history. Nataka kuonyesha hawa malida wetu pia saa zingine vichwa vyao ni macowards. Kwa nini? Acha nikuonyeshe slums in Kenya.
2022, yani mpaka sasa tuna slums Kenya 2022. Usipoamini basi acha niwaonyeshe na macho zenu wenyewe. Njoo ujue. Unaona hapa 4 days ago. Hii nini? Angalia. Hawa hopo akina Ruto akina nani ambao watakuja sawa kwa mapresident. Wachange hii video hapa naonyesha hapa. Ona hii, ngojea. Hii ni nini hii? Hii ni unaona hii video hapa. Hapo ni Kenya hapa eh. Angalia vile kunafanana. Mauchafu zote hizi malida wafikiria haya mambo hapo. Unaona hii kwa hii picha. Hii video inakuonyesha ma leaders ya cowards. Wakenya takani waishi kwa hizi maslums za manyumba mabati machafu chafu hapa. Tulipata independence 1963. Baadaye tuendelee tunaishi even worse. Mimi naona ma leaders wetu ndio wamekuwa wakoloni wetu wapya. Vile wakoloni walitufanya hapa Kenya, huko Kenya. Sasa hiyo Wakenya wetu ambao ni maleader wanatufanya hivyo. Kwa hivyo mkae mkifikiria. Mimi siongei ati chuki ama nini, lakini ukweli naonyesha picha hapa video. Hii ni maisha gani? Angalieni wenyewe. Hii ni maisha hapa tuishi. Maisha gani? Yatakana yani tukue wasafi sahihi. Tunaishi kwa nchi safi. Hii si nchi safi, hii si usafi. Hii ni matakataka, matope, makila kitu. Angalia watu wanaishi kwa mauchafu chafu hapa. Wanapiga kwa mauchafu chafu hapa. Watoto wadogo wanaangalia wanakula kwa mauchafu, wanalala kwa mauchafu maybe. Wamama zetu sijui, angalia bado twaishi na makuni, twapikia kwa kuni. Angalia hizi matakataka, hii ni nini? Hii ni nini? Hii ni mambo gani? Hii ni mambo gani kusema hilo kweli? Hii ni mambo gani? Hii si maisha bana. Maisha mabaya. Lakini tutarejea na hii video tena. Wacha tuingie kwa history. Hasa mimi nilizaliwa Mombasa na mimi nikiangalia life bana wewe asikudanganyi. Mimi niko hapa Switzerland. Life yetu kule Kenya, wamama zetu wanafanya umalaya. Ndio sisi tukuje tuishi huku, ndio watulete huku tukiwa wadogo tuishi vizuri. Yaani hata wacha hiyo. Yaani hao ma leaders wetu wanafanya mama zetu wafanye makazi mabaya kama hayo. Badala wa mama zetu huko Kenya kuna wamama mazee wana shida na wana watoto na hawezi kulisha hao watoto. Alafu mimi mnasema sijui leaders. Leaders kitu gani? Hao wote ni watu wa macowards hawa. Mimi ningekuwa leader sasa hivi ningetoa hiyo nini hiyo. Unaona hiyo slums? Hii mambo sijui ya kucheza cheza hapa, mnasikia sijui pesa zimepotea kwa government. Na bado tuna slums, watoto wanalala kwa matakataka, mauchafu, mama mitaro. Alafu kunaona wanaomba kura. Mimi hawa watu ni wa kutandikwa wote, sikudanganyi. Na bado wanalindwa. Bado wanalindwa na military na mapolisi. Yao mapolisi wanalinda watu waizi, wakora na wauaji na maconmans. Hao wote ni maconmans, kudanganyi. Wanatuenjoy hapa na hizo vineno vineno vyao hapa kwa TV. Mimi nakwambia kwanza hata politic. Hii politic, hii jina politic imetoka wapi? Hii jina politic haikutoka nini, si ya Kiafrika. Imetoka huko Greekland huko, ikaletwa mpaka Afrika. Imeletwa Afrika, alafu sasa hao mapoliticians na ma leaders wanatufanya sisi wenyewe tunateseka ndani ya country yetu. Na ukiongea, walio Afrika ukiongea tu wanakutumia polisi, wanakuweka ndani kwa vile umesema ukweli. Okay, hebu tuendelee sasa hapa. So tukiangalia hapa Hapa tuliko katika Wikipedia Kenya. Ya. Wacha kwanza ni nini hapa? Ni translating Kiswahili. Kwa vile hiyo ndio lugha. Nitakuwa kitranslating Kiswahili ni English, Kiswahili ni English. Si mambo ya chuki hapa sijui ni na nini a. Mimi sisi wa Afrika itakani tukuwe na chuki. Chuki ilitoka Europe na Waarabu. Waarabu ndio waleta chuki, ndio walitufundisha uchuki, walitufundisha hizo mambo zote hizo. Hizo si tabia yetu. Tabia chuki si tabia ya Afrika. Na kama unayo na wewe Mwafrika, wewe si Mwafrika. Wewe Mwafrika kimwili, lakini ndani yako wewe si Mwafrika. Wewe ni mtu mwingine different kabisa kwa Afrika. So hebu tuendelee. Saa zile nilikuwa nimefanya history ya Switzerland. Sasa tunaingia historia ya Kenya. Sasa tukiangalia hapa Kenya rasmi, Jamhuri ya Kenya, vile mmesoma hapa ya. So ukiangalia hapa inaitwa Jamhuri ya Kenya Kiswahili ya. Kenya Aswahili, Jamhuri ya Kenya ni nchi ya Afrika Mashariki katika eneo la kilomita za mraba 580,367. Hiyo ni kilomita za mraba 224.085 square meter. Kenya ni nchi ya 48 kwa ukubwa duniani kwa eneo. Kwa hivyo Kenya ni namba 48 kwa ukubwa duniani, ikiwa na wakazi zaidi ya milioni 47.6. Sasa tuna Kenya tuna wakazi, yani watu ambao wanaishi hapo 47 million point 6 katika sensa ya 2019. Kenya ni nchi ya 29 yenye watu wengi zaidi. Okay, katika nchi, yani we are 29 katika wale watu wengi zaidi. So I think maybe in Africa or in the world ambao hujasema. Mji mkubwa wa Kenya na mji mkubwa zaidi ni Nairobi. Okay. Hebu tuangalie hapa kama mbona inaweza leta historia ya Nairobi. Okay, so umeona hapa Nairobi ndiyo mji mkuu na jiji kubwa zaidi la Kenya. Jina linatokana na msemo wa Kimasai Enkare Nairobi, ambayo hutafsiriwa kuwa maji baridi. Rejeleo la mto Nairobi ambao unapita katikati ya jiji. Jiji linalofaa lilikuwa na idadi ya watu 4 million katika sensa ya 2019. Okay, mmesikia sana Nairobi ni jina la Kimasai linamaanisha maji baridi ama mto baridi. Wakati mji wake kongwe na mji mkuu wa kwanza ni mji wa pwani wa Mombasa. Hebu tuangalie Mombasa, story ya Mombasa, sijui kama itakuja. Mombasa ni mji wa pwani kusini mashariki mwa Kenya kando ya bahari ya Hindi. Jiji hilo linajulikana kama jiji nyeupe na bluu nchi Kenya. Ni jiji kongwe na la pili kwa ukubwa nchini na idadi ya watu wapatao 1 million 1 million 200 and yeah, 33 and something like that. Kulingana na sensa ya 2019, eneo lake la mji mkuu ni la pili kwa hivyo Mombasa njo ilikuwa the capital city na njo ilikuwa, okay, kitambo. Mombasa njo ilikuwa jiji, njo ilikuwa the oldest town in Kenya vile mmesoma hapa. Mji wa pwani kusini mashariki mwa Kenya kando ya bahari Hindi. Jiji hilo linajulikana kama nyeupe ya okay. Ni jiji kongwe Umeona? Yani hilo ni jiji kongwe, yani ni jiji, yani the oldest town in Kenya, si Nairobi. Nairobi ilikuja mpya alafu ndio ikakuwa capital city vile tulipata uhuru. Tutasoma hizo zote. Jiji la Kisumu. Sasa tunaingia Kisumu. Eh? Kisumu ni mji wa tatu kwa ukubwa nchini Kenya baada ya mji mkuu Nairobi na mji wa pwani wa Mombasa. Ni jiji la tatu kwa ukubwa katika bonde la Ziwa Victoria. Kisumu haiko mbali na Kogelo, kijiji kinachojulikana kuwa mji alikozaliwa Barack Obama. Okay, shamzasikia huko Barack Obama ndiye alizaliwa. Ni jiji la tatu kwa ukubwa na pia bandari ya ndani kwenye Ziwa Victoria. Okay, Victoria. Lake Victoria, hebu tuangalie. Ziwa Victoria ni mojawapo ya maziwa makuu ya Afrika. Ingawa lilikuwa na majina mengi ya lugha za kienyeji, ziwa hilo lilipewa jina la Malkia Victoria. Kwa hivyo hiyo Lake Victoria kumbe ni jina ya huyo Queen Victoria. Malkia Victoria na mgunduzi John Hanning Speke, Mwingereza wa kwanza kuliandika mnamo 1858. Kwa hivyo msisahau, bado tutakuja tutaona nani ndio alikuwa wa kwanza Kenya. Hapa sasa ni Mwingereza, hiyo ni 1858 akiwa kwenye. Kwa hivyo kama ni Victoria kulikuwa Waingereza walikuwa washakuwa 1858 Afrika. Okay? Akiwa kwenye msafara na Richard Francis Burton ya vituo vingine muhimu vya mijini ni pamoja na Nakuru. Okay, kwa hivyo kuna vituo vya Nakuru. Nakuru pia kuna vituo, kuna Victoria, kuna C. Nakuru ni mji katika eneo la bonde la Ufa nchini Kenya. Kwa sasa inatumika kama mji mkuu wa kaunti ya Nakuru na zamani kama mji mkuu wa mkoa wa Bonde la Ufa. Kufikia 2019, Nakuru ilikuwa na wakazi, yani watu 500,000, 570,000 mjini na mashambani na kuifanya kuwa kituo kikuu cha mjini Okay. Hiyo ni Nakuru. Sasa tunaingia Eldoret. Hapa hakuna, hapa imeonyesha hakuna nini ya Eldoret. Lakini hiyo ndio picha Eldoret. Kufikia 2020 Kenya ni nchi ya tatu kwa ukubwa katika Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara baada ya Nigeria, yani Nigeria na Afrika Kusini. Ya. Kenya imepakana na Sudan Kusini upande wa kaskazini magharibi, Ethiopia upande wa kaskazini, Somali upande wa mashariki, Uganda upande wa magharibi, Tanzania upande wa kusini na bahari ya Hindi. Naona hiyo bahari ya Hindi. Upande wa kusini mashariki. Jiografia yake, hali ya hewa na idadi ya watu hutofautia sana kuanzia vile vya milima baridi vilivyofunikwa na theluji Batian, Nelion na Point Lenana kwenye milima Kenya.
Yenye misitu mikubwa inayozunguka, wanyama pori na mikao yenye rutuba ya kilimo kwa hali ya hewa ya joto katika kaunti ya Magharibi na bonde la Ufa na maeneo kavu yenye ukame na nusu kama na majangwa kabisa. Okay, sasa tunarudi juu tena, tunaangalia hapa. Tunakuja hii upande sasa. Sasa tukiangalia hapa tunaona bendera ya Kenya. Inaitwa bendera kanzu ya silaha. Hii inaitwa kanzu ya silaha na hii ni bendera. Hii inaitwa bendera na hii inaitwa kanzu ya silaha. Alafu hapa tunaitwa kauli mbiu harambee. Unasikia? Kauli mbiu inamaanisha harambee. Kiingereza let us all pull together. Hiyo ndio inaitwa harambee in English, let us pull together. Kwa hivyo Wakenya yatakana they pull together. Si eti hizi mambo, hii mambo tuna pull together gani na tuna pull together na huku bado tuna hizi maslums hapa. Hebu iko wapi hiyo video? Hiyo video imetoka. Unaona? Alafu huku tuna hizi maslums hapa. Yatakana tukiangalia yatakana we have to do what? We have to let us all pull together in the future. Si mambo ya uneka ma leaders na watu wanatembea kwa uchafu hii. Angalau tunaishi kwa uchafu. It have to stop maze. Hiyo is a bad picture ni bad picture. Tuongeeni ukweli, tusidanganyane. Hii baadaye tuendelee mbele hapa to pull together we got in the future eti bado tunaishi kwa maslums na uchafu na manyumba za mabati na uchafu uchafu. Yatakana sisi sasa tunaishi kwa manyumba za ma estate wa Kenya wote. Hakuna manyumba ya makuti. Tunaishi manyumba za mastima ambazo zina majenereta ndani, si manyumba za matope na manini. It have to stop sasa. Na hao ndio yatakana mimi nakwambia hawa maneno yatakana kuwachapa wote mazee, sikudanganya. Hebu tuendelee. Onyesha ulimwengu ya azo. Mtaji Nairobi na jiji kubwa zaidi. Ya. Kiangalia hapa. Lugha rasmi Kiingereza, Kiswahili. Kwa hivyo Kenya kunaongelewa Kiingereza na Kiswahili, okay? Kwa hivyo hakuna mambo ya ukabila hapa. Lugha ya taifa ni Kiswahili, okay? Makundi ya kikabila. Sasa tunaingia makundi ya kikabila. Sasa ukiangalia hapo Wakikuyu ndio wako percent nyingi, wako na 17%, 17.30.13%. Hebu tuangalie history. Sijui kama itaonyesha hapa. Okay, hapa. Wakikuyu ni kabila ya Kibantu wenye asili ya Kenya ya kati, lakini pia wanapatikana kwa idadi ndogo sana nchini Tanzania katika idadi ya watu 8 million. Kwa hivyo kuna Kikuyu Tanzania wako 8 million. Kufikia 2019 wanachukua asilimia 17.13% ya jumla ya Wakenya, ya wakazi wa Kenya, na kuwafanya kuwa kabila kubwa zaidi nchini Kenya. Okay? Okay. Sasa tunaenda namba 2. Kwa hivyo 17 kuanzia 2019 walikuwa na 17, alafu kuna kuja Wabaluya. Wabaluya ndio namba 2. Wabaluya ndio namba 2. Hebu tusome. Waluya wanajumuisha makabila kadhaa yaliyotokea magharibi mwa Kenya.
Wamegawanywa katika makabila 20 yanayohusiana kitamaduni na kisimu. Idadi yao ni watu 19 million kulingana na sensa ya kitaifa ya 2019, ikichukua takribani 35% ya jumla ya watu wote nchini Kenya. 35%. Okay, hebu ngojea kwanza. Wakikuyu walitoka wapi? Maybe tunaweza angalia hii. Wakikuyu walitoka wapi? Wabaluo walitoka wapi? Eh? Hebu tuangalie. Maybe watatuonyesha hapa, eh? Okay. Hebu tu translate hapa. So neno Kikuyu linatokana na umbo la Kiswahili la neno Gikuyu. Linatokana na neno Mukuyu lenye maana ya mtini wa mkuyu. Hivyo basi, Agikuyu katika lugha ya Kikuyu inatafsiriwa kuwa watoto wa mkuu mkubwa. Jina mbadala nyumba ya Mumbi ambalo linajumuisha Embu. Embu, eh? Kikuyu na Meru hutafsiriwa nyumba ya mfinyanzi. Historia. Maybe hapa watatueleza historia. Taifa na mambo yao, maisha ya kijamii, kiroho na hebu tuangalie hii. Wakikuyu ni watu tawi la Kibantu kaskazini mashariki. Lugha yao ina uhusiano wa karibu zaidi na ile ya Waembu na Wambere. Kijiografia wamejikita katika maeneo ya karibu na Mlima Kenya. Huko mahali hasa ambapo wazungumzaji wa Kibantu wa kaskazini mashariki walihama kutoka baada ya upanuzi wa awali wa Kibantu. Hawapajulikani. Baadhi ya mamlaka zinapendekeza kwamba Wakikuyu walifika katika eneo lao la sasa la Mlima Kenya wanakoishi kutoka makazi ya awali zaidi kaskazini na mashariki, huku wengine wakihoji kuwa Wakikuyu pamoja na majirani zao wa karibu wa Kibantu wa Mashariki, Embu, Meru, Mbeere na Kamba akahamia Kenya kutoka pointi kaskazini zaidi. Kutokana na ushahidi wa kiakiolojia, kuwasili kwao upande wa kaskazini wa Mlima Kenya kulianza karibu karne ya tatu kama sehemu ya kundi kubwa linalojulikana kama Tajichu ama sijui Tajiku ama. Kufikia karne ya sita kulikuwa na jamii ya Agikuyu iliyoanzishwa hivi karibuni huko Gatung'ang'a huko Nyeri. Wagikuyu walijiimarisha katika nchi yao ya sasa ya eneo la Mlima Kenya kufikia karne ya 13 kabla kuanzisha kwa ulinzi wa Afrika Mashariki mnamo 1895. 1895, eh? Wagikuyu walihifadhi nguvu za kijiografia na kisiasa kutoka kwa karibu ushawishi wote wa nje kwa vizazi vingi. Hawakuwahi kutishwa.
Kabla ya kuwasili kwa Waingereza, Waarabu pia walikuja wakatusumbua, waliojihusisha na biashara ya watumwa. Mumesikia hiyo? Waarabu walituuza. Kwa hivyo nyinyi Waislamu, nyinyi hapo Kenya, nyinyi hawa Waarabu hawa na misafara yao walipita kwenye kingo za kusini za taifa la Agikuyu. Utumwa kama taasisi haukuwepo miongoni mwa Agikuyu, wala hawakufanya mashambulizi ya kuwakamata watumwa. Waarabu waliojaribu kujitosa katika ardhi ya Agikuyu walikutana na kifo cha papo hapo kwa kutegemea mchanganyiko wa ununuzi wa ardhi, udugu wa damu, kuoana na watu wengine na kupitishwa kwao na kunyonya. Agikuyu walikuwa katika hali ya kudumu ya upanuzi wa eneo. Kiuchumi, Agikuyu walikuwa wakulima wakubwa na wafanyabiashara werevu. Kando na kilimo na biashara, Agikuyu walihusika katika tasnia ndogo ndogo na taalumu kama vile ujenzi wa madaraja. Maisha ya kijamii, nataka kujua ametoka Giro na dini Ngai muumbaji mkuu. Okay. Milima Kenya, okay. Falsa ya dini ya jadi ya Kikuyu. So hapa Wikipedia unaweza enda ukasoma hizo mastori zote, kwa hivyo siwezi maliza zote. Kuna story zote hizo tohara. Hapo ukiangalia ni mastori zote hizo za Kikuyu, the whole history ya Kikuyu iko hapa. Kwa hiyo Wikipedia unaweza enda ukasoma maisha ya kimapokeo ya Agikuyu yalivyovurugika. Ukiangalia hapo hao ndio ma scholars. Ukiingia hapa Kenyatta 1945 ndio alizaliwa ama akakufa 1945. 1963 sasa. Hebu kulingana na utafiti wa Y chromosome DNA ya Wood etc 20 karibu 73% ya Gikuyu ni wa kikundi cha kawaida cha uzazi E1B1A. Salio hubeba makundi mengine ikichangiwa kwa upande wa nasaba za uzazi. Gikuyu wanaungana kwa karibu na vikundi vingine vya Wabantu wa mashariki kama vile Wasukuma. Wengi wao ni wa nasaba mbalimbali na MT Mount, also Mount also MtDNA Marco haplogram. Okay. Hapo ukiangalia huyu ni nani huyu? Utamaduni. Sasa kuna utamaduni hapa. Hiyo utamaduni. Kwa hivyo tutaangalia hizo zote, no problem. Lakini sasa tuna time mpaka tuende kwa wengine. Okay. Sasa tumesoma kidogo story ya Wakikuyu. Tunaweza kurudi nyuma kidogo. Tulikuwa wapi? Okay. Sasa tumesoma story ya Kikuyu. Hebu tuingie story ya Wabaluya. Ukiangalia hizi ndio picha za Wamalwa, Mudavadi, Wamalwa, asili Makatiani. So tukiangalia hapa, hebu tu translate hapa kidogo. Waluya pia wanajulikana kama Abaluya au Waluya. Wanajumaisha makabila kadhaa yaliyotokea magharibi mwa Kenya, magharibi ya Kenya, yani hapa hivi. Baada ya uchaguzi mkuu wa 2013 na kuanza kutumika kwa katiba mpya, majimbo yalikufa na nchi iligawanywa katika kaunti 47. Kila kaunti ina serikali yake na kwa hivyo hakuna mji mkuu wa mkoa wa kati. Jimbo la Magharibi likawa eneo la Magharibi likijumuisha kaunti 4. Kwa hivyo Wabaluya ni namba 2 ambao wako wengi Kenya nzima. Wako wengi namba 2. Wakikuyu kwanza alafu Wabaluya. Eh? Hebu ni change instrument hapa, mimi naona hii instrument hapa iko, ni change instrument hapa, maybe niweke nyingine, eh? The best of Yaruma. Hebu hii Yaruma ndio gani?
Vitamine tanken in der Migros. Dattel.
Best of Yaruma. Tutaendelea hapo, tunakuja hiyo story, bado tuna time. Okay. Waluya pia wanajulikana kama Abaluya au Waluya. Wanajumuisha wakabila kadhaa yaliyotokea magharibi mwa Kenya. Sasa ukiona hawa ndio maleaders wa Wabaluani huko, eh? Jumla ya watu 19 million. Mikao yenye idadi kubwa ya watu Kenya, eh? Watu kubwa Kenya, lugha Luya, dini. Dini ya Waluya ni Ukristo, dini ya jadi ya Kiafrika. So Waluya wengi ni Wakristo, si Waislamu. Okay. Wamegawanywa katika makabila 20 yanayohusiana kitamaduni na kiisimu. Idadi yao ni watu milioni 19. Kulingana na sensa ya kitaifa ya 2019 ikichukua takriban 35% ya jumla ya watu wote nchini Kenya. Waluo wamechukua 35% ya watu wote nchini Kenya. Okay? Luya ukiangalia hapa inasema mtu ni Omuluya. Watu ni Abaluya. Lugha ni Oluluya. Nchi ni Embuluya. Luya inarejelea koo 20 za Luya na lugha zao kwa pamoja zinazoitwa lugha za Kiluya. Kuna 20 na kwa akaunti zingine 21. Wakati Wasuba wamejumuishwa koo zinazounda Waluya. Kila moja ina lahaja tofauti. Neno Luya au Luya katika baadhi ya lahaja humaanisha kaskazini na Abaluya hivyo humaanisha watu kutoka kaskazini. Tafsiri nyingine ni zile za makaa sawa.
Koo 17 ni Wabukusu. Okay, 17 ni Wabukusu. Abukusu. Idakho, Idakho of Idakho. Isukha, Kabras, Kayo, Kisa, Marachi, Maragoli, Marama, Luya, Luo ni Luya, Luo ni Siaya. Azo kuna Luya, Luo in Siaya. Nyala, kuna Nyole, kuna Samia, kuna Tachoni, kuna Tiriki, kuna Nzotso, kuna Wanga na Baturo. Kiangalia hapa, hebu kwanza tuangalie, Wabukusu ni Wabukusu, Bukusu ni mmojawapo ya makabila 17 ya Wabantu. Wabaluya ni Wabantu. Wabantu wa Luya wa Afrika Mashariki wanaoishi hasa katika kaunti za Bungoma na Trans Nzoia. Wabaluya ni Bantu kama Wakikuyu. Trans Nzoia. Wana uhusiano wa karibu na Waluya wengine na Wagisu wa Uganda. Wanajiita Babukusu. Ni kabila kubwa zaidi la taifa. Hiyo kubwa zaidi la taifa. Alafu kuna Indaho. Indaho, Abitako Indaho ni kikundi kidogo cha Waluya ambao wanaishi hasa katika wilaya yenye rutuba ya Kakamega, magharibi mwa Kenya. Idakho inajulikana kiutawala kama Ikolomani. Ikolomani ikiwa ni jimbo la uchaguzi pekee katika eneo hilo. Alafu hapa tuna Kitale, ngojea, hapa sasa. Na hii ndio nini? Isukha. Waisuka ni kabila ya Waluya nchini Kenya. Miongoni mwa Waluya, Isukha wanajulikana kama Ibisuka. Wanaishi wilaya ya Kakamega inayopakana na Waidakho na Watiriki. Okay, tukiangalia hizo ni malugha ambazo ziko hapo, ni malugha ya. Okay, tuendelee. Butura wana uhusiano wa karibu sana na Wamasaba au Wagisu ambao lugha yao inaeleweka na Waluya. Wabukusu na Wamaragoli ni koo mbili kubwa za Waluya. Eneo kuu la wakazi wa kitamaduni na Waluya liko katika eneo ambalo zamani lilikuwa mkoa wa Magharibi na jimbo la Nyanza nchini Kenya. Idadi kubwa yao iliishi katika maeneo ya Kitale na Kapsabet katika jimbo la zamani la Bonde la Ufa. Magharibi mwa Kenya ni mojawapo ya sehemu zenye watu wengi zaidi nchini Kenya. Uhamiaji hadi Luhyaland yao ya sasa, neno la upendo linalorejelea mahali pa msingi pa Waluya wa kukaa nchini Kenya baada ya upanuzi wa Bantu. Wabantu ulianza mapema kama 7KK. Wahamiaji katika Luhyaland ya siku hizi hufuata asili yao na vikundi kadhaa vya Kibantu na vikundi vyao Kushi.
Kwa hivyo kuna Mabantu na Kushi pamoja na watu kama Wakalenjin, Wajaluo na Wamasai kufikia 1850. Uhamiaji katika, hebu ngoja kwanza. Kama Wakalenjin, Wajaluo, Wamasai kufikia 1850. Uhamiaji katika Luhyaland ulikuwa umekamilika kwa kiasi kikubwa na harakati ndogo tu za ndani zilitokea baada ya hapo kutokana na magonjwa, ukame, migogoro ya nyumbani na madhara ya ukoloni wa Uingereza. Ukiangalia hapa sehemu ya mfululizo kwenye utamaduni wa Kenya, historia wa historia. Sehemu ya Afrika Mashariki, eneo la kile ambacho sasa ni Kenya, imekuwa na makazi ya binadamu tangu mwanzo wa Paleolithic ya chini. Upanuzi wa Kibantu kutoka kituo cha mtawanyiko wa Afrika Magharibi ulifikia eneo hilo kufikia milenia ya 1 BK pamoja na mipaka ya hali ya kisasa katika makutano, sikukuu, dini. Eh? Ah, okay. Hebu turudi nyuma hapa kidogo. Ngojea. Tulikuwa bado tuko hapa. Eh? Kwa hapa. Asili na historia yaliyomo. Tukiangalia hapa asili na historia, lakini historia wanatropolojia wanaamini kwamba mababu wa Waluhya walikuwa sehemu ya upanuzi mkubwa wa Bantu kutoka Afrika ya Kati karibu 1000 BC. Umesikia hiyo 1000 BC. Ufafanuzi unahitajika. Tofauti kabisa na wanatropolojia, historia simulizi ya Maragoli inasema kwamba walihamia eneo ambayo sasa ni Kenya. Kwa hivyo ni 1000 BC. Hiyo ni 1000 BC. Eh? Walihamia eneo ambayo sasa ni Kenya kutoka Misri. Unaona? Wabaluo walitoka Misri, walitoka huko Egypt in 1000 BC. Ndio wakaja Kenya. Hiyo ni kitambo sana bana. Siku za Misri. Hizo ni siku za Misri. Kwa hivyo Wabaluo walitoka Misri. Vile tunasoma tofauti kabisa na wanatropolojia, historia simuliza ya Maragoli inasema kwamba walihamia eneo ambayo sasa ni Kenya kutoka Misri. Neno la Kiarabu na Misri. Hata hivyo, wengi wa makabila mengine ya Waluhya wengi wao wanatoka Uganda ya sasa na wana asili tofauti. Ufalme mkuu wenye nguvu zaidi katika kile ambacho sasa ni Kenya Ulianzishwa na Wanga. Unasikia Wanga. Wakati fulani Wanga wangeajiri mamluki wa Kimasai, na Wakalenjin, umesikia Makalenjin, kuwapigania. Wanga walijumuisha makabila mengi ya Waluya na vile vile maeneo ya mashariki, kusini mashariki, magharibi na kusini magharibi yaliyokaliwa na Waluo, Kipsigis, Nandi na Masai. Kipindi cha kabla ya ukoloni, kabla ya ujio wa ukoloni, Waluya sawa na makabila mengine mengi barani Afrika walifafanua mipaka yao kwa kuzingatia ukaliaji wa eneo na jamii ya watu wenye lugha sawa, mila za kitamaduni au chini ya uongozi wa matawala au ufalme fulani. Eneo lao lilipakana na Buganda, Basoga na Bagisu na Uganda ya sasa na Wajaluo ya sasa na Wajaluo, Wateso na Wanandi wa Kenya ya sasa. Eneo lililokaliwa na Wabantu karibu na Ziwa Victoria na kaskazini mwa Ziwa Victoria lilijulikana kama Kavirondo. Waingereza walipokuja katika eneo hilo walibuni neno Bantu Kavirondo kumaanisha Waluya na jamii nyingine za Kibantu za eneo hilo, huku Nilotic Kavirondo ikitumika kurejelea Abaluo, yani Abaluo Abaluo, yani Baluya Luo, wajua sasa hapo, yani ni mix. Mwanzoni mwa ukoloni nchini Kenya, Wanga walitawaliwa na Nabongo Mumia. Ufalme wa Wanga ulikuwa na ni derivative ya Baganda. Ulikuwa ufalme wenye nguvu zaidi na wakati katika eneo hilo viongozi wengine miongoni mwa Waluya walijulikana kama Bami. Okay. Kwa hivyo tunaweza hapo unaweza enda ukasoma historia muhataribu kipindi cha kabla ya ukoloni. Hebu tuangalie kipindi cha kabla ya ukoloni. Kwanza tena niangalia pia hiyo nyingine sijaangalia. Kabla ya ujio wa koloni, Waluya sawa na makabila mengine, hayo tumesoma barani Afrika. Okay, hiyo tumesoma. Okay. Hapo naweza asili na historia kipindi cha ukoloni. Sasa kipindi cha ukoloni, mzungu wa kwanza Waluya waliwasiliana naye labda Henry Morton. Henry Morton Stanley alipokuwa akizunguka Ziwa Victoria mnamo 1883. Joseph Thomson alikuwa mzungu wa kwanza aliyejulikana kupita katika eneo la Waluya kwa miguu. Eh? Alipita kwa miguu. Na alikuwa na ushawishi mkubwa katika kufungua eneo hilo kwa wazungu baada ya mkutano wake na Mfalme Mumia wa ufalme wa Wanga. Ufalme wa Wanga ulifanana sana na ufalme wa Baganda na wafalme wengine nchini Uganda. Aina ya kipekee ya serikali katika Kati ya Waluhya, Mumia alikuwa mfalme mkuu wa mwisho wa Wanga, na kwa sababu ya imani ya kikabila ya Waingereza aliitwa chifu. Aliitwa chifu. Wabukusu walipinga vikali uvamizi wa Waingereza katika eneo lao katika miaka ya 1890. Mnamo 1895 walipingana na Waingereza kutoka ngome karibu na Bungoma kwenye miteremko ya chini ya milima Elgon inayoitwa ngome ya Chetambe. Waingereza walikuwa na bunduki na waliwaua zaidi ya mashujaa 100 wa Bukusu katika ngome hiyo, waliokuwa na mikuki, ngao za kujificha, pinde na mikuki ya mishale. Katika miaka ya 1940 na 1950 Wabukusu walipinga Waingereza chini ya uongozi wa Elia Masinde, kiongozi wa madhehebu ya kidini na nabii aliye kurejeshwa kwa ardhi zao. Masinde alifungwa wakati wa uasi wa Mau Mau katika miaka ya 1950, lakini aliachiliwa hadi nyumbani kwake wakati wa uhuru mwaka wa 1963. Akina Kabra na Wanga walishirikiana kwa amani wa Waingereza. Okay, sasa hii tunaweza kunini, hebu niangalie time. Sasa tunaweza kurudi tukaongea ninio nyingine. Sasa hii itabidi tunio sana kwa vile bado hatujafika siku za nini. Hapa tumeingia sasa Kalenjin people. Hao ndio number 2, eh? Number 3. Baada ya Wabaluya kuna kuja Kalenjin. Ukiangalia hapa Kalenjin, Kuto, Mouth, Linguo, Franca, sijui nini, hebu niweke Kiswahili. Utamaduni wa Kenya, okay. Ngoja. Sasa what happened? So, hebu tuangalie Wakalenjin wanajumuisha idadi ya makabila ya Nailoti Kusini wenye asili ya eneo liliko kubwa mkao wa bonde la Ufa nchini Kenya. Idadi yao ni 6 million kulingana na sensa ya Kenya ya 2019. Wamegawanywa katika makabila 12 yanayohusiana kiutamaduni na Kiisimu, Kipsigis, Nandi, Keiyo, Marakwet, Sabaot, Pokot, Tugen, Terik, Sengwer, Lembus na Ogiek. Historia awali. Hebu tuangalie historia. Ushahidi wa kiisimu unaonyesha bonde la mashariki la Nile ya kati kusini mwa mto Abai. Kwa hivyo wengi wao tumetoka huko Misri. Wengi wetu Bantu imetoka Misri. Kati kusini mwa mto Abai kama kitalu cha lugha cha Kinailoti. Hiyo ni kusema kusini mashariki mwa Khartoum ya sasa.
Inafikiriwa kwamba kuanzia milenia ya pili KK, jamii fulani za watu wanaozungumza Kinailoti zilianza kuelekea kusini hadi Sudan Kusini ya sasa ambapo watu wengi walikaa, na kwamba jamii leo zinazojulikana kama Nilotes Kusini zilisukuma mbele zaidi kufikia eneo la kaskazini la sasa, mashariki mwa Uganda kufikia 1000 KK. Mtaalamu wa lugha Christopher Ehret anapendekeza kwamba kati ya 1000 na 700 KK jumuiya zinazozungumza za Kinilotic Kusini ambazo zilihifadhi mifugo ya nyumbani na ikiwezekana kulima mtama na uwele. Waliishi karibu na jumuiya ya watu wanaozungumza Kikushi wa Mashariki ambao walikuwa na mwingiliano mkubwa wa kitamaduni nao. Eneo la jumla la sehemu hii ya mabadilishano ya kitamaduni likiwa mahali fulani karibu na mpaka wa pamoja kati ya Sudan, Uganda, Kenya na Ethiopia. Okay, hiyo ilikuwa ya Nilotic, eh? Yeah. Kalenjin, yeah, okay. Okay. Hapa tunaona the Nilotic, tunaona hizi ma Nilotic things. Kusawasili kwa Nilotic Kushi Kusini kwenye eneo la kiakiolojia la Afrika Mashariki kuna uhusiano na muonekano wa tasnia ya maadili ya kabla ya historia na mapokeo ya ufinyanzi yanayojulikana kama utamaduni wa Elmetaitan. Wamiliki wa utamaduni wa Elmetaitan walikuza mtindo tofauti wa matumizi ya ardhi, uwindaji na ufugaji kwenye nyanda za magharibi mwa Kenya wakati wa Neolithic ya kichungaji ya Afrika Mashariki. Muonekano wake wa kwanza uliorekodiwa ulianza karne ya 9. Sifa fulani tofauti za Nilotic za kusini, haswa katika mitindo ya ufinyanzi, tasnia ya maadili na desturi za mazishi zinaonekana katika rekodi ya kiakiolojia. Okay, wajua tuna time ndogo, tutakuja tuende kwa wengine. Kwa vile hapa okay, tume ninio kidogo ya Kalenjin. Hapa tunaingia Luo. Kutokana Wikipedia, Encyclopedia ya bure. Makala haya yanahusu kabila la Kenya, Tanzania na Uganda kwa seti pana zaidi. Mzunguko. Kijiji cha jadi cha Wajaluo kwenye jumba la makumbusho la Bomas of Kenya. Jumla ya watu. Mikao yenye idadi kubwa ya watu magharibi mwa Kenya na kaskazini mwa Tanzania. Lugha Dholuo, Swahili, English.
Ukristo dini ya jadi ya Kiafrika, Uislamu pia. Okay. Watu wengine wa Waluo ya mzunguko Mutende. Wajaluo wa Kenya na Tanzania ni kabila la Nilotic wenye asili ya magharibi mwa Kenya na mkoa wa Mara kaskazini mwa Tanzania katika Afrika Mashariki. Wajaluo ni kabila la nne kwa ukubwa ambao ni 10.65% nchini Kenya baada ya Wakikuyu, Waluhya, Wakalenjin. 13, idadi ya Wajaluo wa Tanzania ilikadiriwa kuwa milioni 1 mwaka 2020, 21, 2020, 20, 20, 20, 2020, no, 20, 2001 na milioni 3 mwaka wa 2022, 2020. Wao ni sehemu ya kundi kubwa la Wajaluo wanaohusiana ambao wanaishi eneo linaloanzia Sudan Kusini, kusini magharibi mwa Ethiopia, kaskazini na mashariki mwa Uganda, kaskazini mashariki mwa Kongo Kinshasa, kusini magharibi mwa Kenya na kaskazini mwa Tanzania. Wanazungumza lugha ya Kijaluo ambao pia inajulikana kama Dholuo, ambao ni ya tawi la Nilotic Magharibi la familia ya lugha ya Nilotic. Dholuo anashiriki ulinganifu wa kileksika na lugha zinazozungumzwa na watu wengine wa Luo. Wajaluo wametokana na wahamiaji waliohamia magharibi mwa Kenya kutoka Uganda kati ya karne ya 15 na 20 katika mawimbi manne. Wahamiaji hawa walikuwa na uhusiano na karibu na Wajaluo wanaopatikana nchini Uganda, hasa Wacholi na Wapadhola. Wacholi na Wapadhola. Wajaluo walikuwa na uhusiano Uganda na Wacholi na Wapadhola. Wanaopatikana nchini Uganda, hasa Wacholi na Wapadhola. Walipokuwa wakihamia Kenya na Tanzania, walipitia mchanganyiko mkubwa wa jeni na kitamaduni walipokutana na jumuiya nyingine ambazo zimeanzishwa kwa muda mrefu katika eneo hilo. Kijadi, Wajaluo walikuwa na uchumi mchanganyiko wa ufugaji wa ng'ombe, kilimo cha mbegu na uvuvi uliosaidiwa na uwindaji. Leo Wajaluo wanajumuisha sehemu kubwa ya wafanyakazi wenye akili na ujuzi wa Afrika Mashariki katika taaluma mbalimbali. Wanajishughulisha na biashara mbalimbali kama vile uvuvi wa wapangaji, ukulima mdogo na kazi za mjini. Wajaluo na watu wa asili ya Luo wametoa mchango mkubwa kwa utamaduni na ustaarabu wa kisasa. Tom Mboya na Ninge N. Mwangi alikuwa watu Walikuwa watu muhimu katika mapambano ya wazalendo wa Kiafrika. Wanasayansi wa Kijaluo kama vile Thomas R. Odhiambo, mwanzilishi wa kituo cha kimataifa cha fizikia na ikolojia wa wadudu ICEPE na mshindi wa medali ya dhahabu ya Albert Einstein ya UNESCO mwaka wa 1991, na Washington Yoto Ochieng, mshindi wa Harold Spencer Jones Gold Medal mnamo 2019 kutoka taasisi ya kifalme ya urambazaji. Wamepata sifa ya kimataifa kwa michango yao. Profesa Richard S. Odingo alikuwa makamu mwenyekiti wa jopo la kiserikali kuhusu mabadiliko ya tabia nchi ilipopokea tuzo ya amani ya Nobel mwaka ya 2007 pamoja na I.E. Gore. Barack Obama, rais wa kwanza mweusi wa Marekani na mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel. Alizaliwa na baba Mjaluo kutoka Kenya. Barack Obama saa Lupita Nyong'o. Alikuwa Mwafrika wa kwanza mweusi kushinda LA Academy katika 2014. Wajaluo ndio waanzilishi wa aina kadhaa za muziki maarufu zikiwemo benga na ohangla. Benga ni mojawapo ya aina maarufu ya muziki barani Afrika. Hebu tuangalie historia. Wajaluo wa Kenya na Tanzania ndio wengi wa watu wa Nilotic. Wakati wa ukoloni wa Uingereza walijulikana kama Nilotic Kavirondo. Mahali hasa ya asili ya watu wa Niloti kuna utata, lakini wanaisimu na wanahistoria wengi huweka asili yao katika ya Bahr el Ghazal na Ikweta ya Mashariki huko Sudan Kusini. Walifuata uchumi mchanganyiko wa ufugaji wa ng'ombe, uvuvi na kilimo cha mbegu. Baadhi ya matokeo ya awali ya kiakiolojia kwenye rekodi ambayo wanaelezea utamaduni sawa na huu kutoka eneo moja yanapatikana Kadero, kilomita 48 maili 30 kaskazini mwa Khartoum nchini Sudani. Na tarehe ya 3000 KK Kadero ina mabaki ya utamaduni wa wafugaji wa ng'ombe pamoja na makaburi yenye mabaki ya mifupa yaliyo na phenotypes za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Pia ina ushahidi wa ufugaji wa wanyama wengine ufundi, biashara ya masafa marefu, ukuzaji wa mbegu na matumizi ya samaki. Uchunguzi wa kinasababa na lugha imeonyesha kuwa Wanubi katika Sudan kaskazini na kusini mwa Misri ni kundi lililochanganyika ambalo lilianza kama idadi ya watu wanaohusiana kwa karibu na watu wa Nailoti. Idadi hii baadaye ilipokea mitiririko muhimu ya jeni kutoka watu wa Mashariki ya Kati na watu wengine wa Afrika Mashariki. Wanubi, okay, Wanubi wa Sudan, lakini si Wanubi wa nini? Wa Sudan. Wanubi wa Sudan. Kwa vile sote tulitoka Misri na Wanubi pia kulikuwa na Manubi Misri. Lakini sasa Wanubi wa Sudan, lakini Bantu na Nilo wote walitoka Misri. Wanubi wanachukuliwa kuwa wazao wa wenyeji wa mapema wa bonde la Nile ambao baadaye waliunda ufalme wa Kush. Ah, okay, Kush. Ambao ulijumuisha Kerma na Meroe na falme za Kikristo za zama za Makuria, Nobatia na Alodia. Kwa hivyo kwa Bible kuna Kush, kuna Misri, unaona? Kwa Bible kuna Kush. Kwa hivyo Kush alienda Misri. Kwa vile Misri ni mtu mwingine. Kwa katika Bible, yani wale ambao wanaelewa Bible. Kwa hivyo kwa ufalme wa Kush, Kush iko katika nini Bible ambao Kushites wajua ya, na ufalme za Kristo za zama za Makuria, Nobatia na Alodia. Tafiti hizi zinapendekeza kwamba idadi ya watu wanaohusiana kwa karibu na watu wa Nailoti waliishi kwa muda mrefu katika bonde la Nile hadi kusini mwa Misri. Ya, hadi mpaka Misri, okay? Hapo zamani. Kwa sababu mbalimbali, uhamiaji wa polepole wa vizazi vingi wa Wajaluo wa Nilotic ulitokea kutoka Sudan Kusini hadi Uganda. Umesikia, Wajaluo walitokea Sudan wakaingia Uganda, Uganda wakaingia Kenya. Na magharibi mwa Kenya kuanzia angalau 1000 AD. Okay. Kwa hivyo tuta stop hapa kwa vile sina time, kuna mambo mengi pia hapa nifanye, lakini hapa pia ni muhimu, hapa tunasoma. Tukiingia Kamba hatutaenda sana wajua, kwa vile sina time. Kamba people. Twende tu kwa historia. Sehemu ya Afrika Mashariki hii, eneo la kile ambacho sasa ni Kenya imekuwa ni makazi ya binadamu tangu mwanzo wa Paleolithic ya chini. Upanuzi wa Kibantu kutoka kituo cha mtawanyiko wa Afrika Magharibi ulifika eneo hilo kufikia milenia ya pamoja na mipaka ya nchi ya kisasa. Hebu ngojea, hebu tunaweza kuruka tuingie tu historia ya Kamba. Pamoja na mipaka ya nchi ya kisasa katika mkutano ya maeneo ya Kibantu Nilo Sahara na Afroasiatic. Ethno lugha ya Afrika. Kenya ni taifa la makabila mengi kweli. Awepo wa Wazungu na Waarabu huko Mombasa ulianza wakati wa kiasi cha mapema, lakini uchunguzi wa Ulaya wa mambo ya ndani ulianza katika karne la 19. Miliki ya Uingereza ilianzisha ulinzi wa Afrika Mashariki mnamo 1895 kutoka 1920 inayojulikana kama koloni ya Kenya. Jamhuri Uhuru, hebu ngojea hii, are we in this? Are we together? Hapo hebu ngojea. Aha. Lakini mbona ingii hapa? Si tuingie basi. Okay. Ah, hiyo ni Kamba language. Nataka history. Sasa ukiangalia hapa Wakamba traditional yao na lugha ni Kikamba Swahili na religion ni Christian African tradition religion. Wakamba actually ni wa Christian. Okay. Wakamba au Wakamba ni kabila la Kibantu ambao kwa kiasi kikubwa wanaishi katika eneo la Kenya linaloanzia Nairobi hadi Tsavo na kaskazini hadi Embu katika sehemu ya kusini ya iliyokuwa mkoa wa Mashariki. Ardhi hii inaitwa Ukambani na inajumuisha kaunti ya Makueni, kaunti ya Kitui na kaunti ya Machakos. Pia wanaunda kabila la pili kwa ukubwa katika kaunti nane zikiwemo kaunti za Nairobi na Mombasa. Vyanzo vinatofautiana kama Wakambas ni kabila la tatu, la nne au la tano kwa ukubwa nchini Kenya. Wanajumuisha hadi asilimia 12, 11 ya wakazi wa Kenya. Wakaazi wa Kenya. Wanazungumza lugha ya Kibantu Kikamba kama lugha mama. Jumla ya wakazi wa Kamba ni zaidi ya milioni 4. Pia huitwa Akamba au Wakamba. Wakamba wana asili ya Kibantu, wana uhusiano wa karibu katika lugha na utamaduni na Wakikuyu, Waembu, Wambere na Wameru. Na kwa kiasi fulani wanahusiana kwa karibu na Wadigo na Wagiriama wa pwani ya Kenya. Wakamba wamejikita katika nyanda za chini kusini mashariki mwa Kenya kutoka eneo la Mlima Kenya hadi pwani. Kundi la kwanza la Wakamba walijikita katika mlima ya Mbooni ya leo katika wilaya ya Machakos chini Kenya katika nusu ya pili ya karne ya 17 kabla ya kuenea hadi wilaya kubwa ya Machakos, Makueni na Kitui. Mamlaka nyingi zinapendekeza kwamba walifika katika nyanda zao za sasa za tambarare mashariki mwa eneo la Mlima Kenya wanakoishi kutoka makazi ya awali hadi kaskazini na mashariki, huku wengi wakisema kwamba Wakamba pamoja na majirani zao wa karibu wa Kibantu wa Mashariki, Wakikuyu, Embu, Mbeere na Meru walihamia Kenya kutoka pointi kusini zaidi. Okay? Hapo tumeona kidogo ya Wakamba. Unajua sasa time ni kidogo, nitachukua tu information moja. Somalis, yani tuna Somalis Kenya. Hebu tuangalie, kumbe tuna Somalis. We have Kenyan Somalis. Sikujua hiyo. Hebu tusome. Tuna Somalis in Kenya, my friend. Somaile, babu wa zamani. Hebu ngojea. Historia. Unaona hawa ni Wasomali, mwanaume wa Kisomali. Lakini hebu ngoja historia iliyomo. Zamani zaidi wa koo kadhaa za Kisomali kwa ujumla anajulikana kuwa chimbuko la jina la asili la Kisomali. Nadharia nyingine ni kwamba jina hilo linachukuliwa kutokana na maneno so na mal. Lakini historia je? Mimi nataka historia ya hawa watu. Si tuna kumbe kuna Wasomali ba. Tuna Wasomali ke. Hii ni okay. Kuna Wasomali. Okay, hawa ni Wasomali. Tuna Wasomali wa Kenya. Ya. Ukiangalia hapa ni percent wa Kikuyu ni 17%, wa Baluya 14%, wa Kalenjin 13, wa Luo ni 10%, Wakamba ni 9%, wa Somalis ni 5%, wa Kisii. Ena wa Kisii. Abakusi kwa Kiswahili au Wagusi katika Kegusi ni kabila la taifa la Afrika Mashariki lenye asili ya Kisii. Okay, hiyo mambo ya ni kabila hiyo. Lakini nasema historia. Mbona hapa sioni Kisii, zamani wilaya ya Kisii na Nyamira za Nyanza ya zamani, pamoja na sehemu za kaunti za Kericho na Bomet za iliyokuwa mkoa wa Bonde la Ufa nchini Kenya. Leo mastori hapa, leo tutapiga story ya Kenya. Bonde la Ufa nchini Kenya, Abagusi hawana uhusiano na watu wa Kisii wa Malawi na Wakisii wa Afrika Magharibi. Zaidi ya jumuiya tatu zilizo na majina yanayofanana. Kwa kawaida Wabugusi wanaishi Nyamira na kaunti za Kisii za zamani za Nyanza na sehemu za kaunti Kericho na Bomet za iliyokuwa mkoa wa Bonde la Ufa nchini Kenya. Tafiti za lugha za Kibantu, Wabantu au pia Bantu za Afrika Mashariki na ushahidi wa Kianthropolojia unaonyesha kwamba Abagusi pamoja na Wakurya, Ngurimi, Rangi, Bungwe na Simbiti, Zanaki na Ikoma walitokana na wataalamu wa kilimo wa Neolithic wa Afrika Mashariki na wawindaji wakusanyaji wanaoaminika kuwa waliotoka kaskazini mwa Mlima Elgon. Okay, Mlima Elgon, eh? Okay. Pia inaaminika kuwa kulikuwa na ushawishi mkubwa kwa Abagusi kutoka wazungumzaji wa Kibantu waliokuwa wakihama kutoka Afrika ya Kati na Afrika Magharibi. Makundi fulani ya Abagusi yanaweza kuwa yamechukuliwa kutoka kwa Waluya na Walusuba wanaozungumza Wasuba ambao walitoka magharibi mwa Ziwa Victoria. Wengi wa Abagusi wana uhusiano wa karibu na Wamasai, Kipsigis, Abakuria na Ameru wa Kenya. Abagusi pia wana uhusiano wa karibu wa Kisimu na Ngurimi, Rangi, Bungwe, Zimbiti, Wazanaki, Walikoma na Wamaragoli. Wanazungumza lugha ya Ekegusii ambayo imeanishwa katika lugha za Kibantu za Maziwa Makuu. Hata hivyo, kujumuishwa kwa Abagusi katika kundi la lugha za Kibantu ni mada ya majada kizingatiwa kwamba tafiti za lugha za Kibantu za Afrika Mashariki zimegundua Ekegusii pamoja Wakuria, Simbiti, Ngurimi, Rangi na lugha za Mbungwe kuwa tofauti. Okay, nilikuwa wapi? Kujumuisha kwamba Abagusi katika kundi la lugha la Kibantu ni mada ya majadala ikizingatiwa kwamba tafiti za lugha za tafiti na Wakurya, Zimbiti, Ngurimi, Rangi na lugha za Bungwe kuwa tofauti kabisa na lugha nyingine za Kibantu katika muda na wakati. Okay, hapo tumesoma sasa kidogo ya nini? Kisii. Tumeingia Kisii hapo eh. Ukiangalia hapo ndio picha hiyo ah, okay. Sasa tunaingia Mijikenda. Ukiangalia hizo ndio picha za Mijikenda hapa eh. Hizi mabelt hapa. Mijikenda, the Nine Tribes, ni kundi la makabila 9 yanayohusiana ya Kibantu. Pia ni Bantu eh. Wanaoishi pwani ya Kenya kati ya mito ya Sabaki na Umba katika eneo linaloanzia mpaka na Tanzania kusini hadi mpaka karibu na Somalia katika kaskazini. Mwanakiolojia Chapurukha Kusimba anasisitiza kuwa Wamijikenda walikuwa wakiishi katika mji ya pwani, lakini baadaye walijikita katika maeneo ya pembezoni mwa Kenya ili kuepuka kujisalimisha kwa vikosi vya Ureno vilivyokuwa vinatawala wakati huo. Kihistoria, makabila haya ya Mijikenda yamekuwa yakiitwa Nyika au Nikana, watu wa nje. Ni neno la dharau linalomaanisha watu wa msituni. Makabila tisa yanayounda watu wa Mijikenda ni Chonyi, Kambe, Duruma, Kauma, Ribe, Rabai, Jibana na Giriama. Wao ni Mijikenda ya kaskazini huko Digo, wakiwa Mijikenda ya kusini. Wadigo pia wanapatikana nchini Tanzania kutokana na ukaribu wao na mpaka wa pamoja. Okay? Hapo tumesoma sasa Mijikenda. Sasa tunaingia Wameru. Wameru au Emiru pamoja na Wanga ni kabila la Wabantu wanaoishi katika eneo la Meru nchini Kenya, kwenye ardhi yenye rutuba ya miteremko ya kaskazini na mashariki ya mlima Kenya, katika iliyokuwa mkoa wa Mashariki ya Kenya. Neno Meru linamaanisha mwanga unaoangaza katika lugha ya Kimiru. Katika Kiswahili ni ng'aa. Neno la Kibantu linalomaanisha dazzling, shine katika lugha za Kimeru na Kiswahili Ameru katika lugha ya Kimeru. Kwa hiyo ina maana ya wang'ao au watoto wa mwenye kung'aa. Watu wa Ameru wanajumuisha sehemu tisa: Igoji, Imenti, Tigania, Mitine, Igembe, Mwimbi, Muthambi, Chuka na Tharaka. Watharaka wanaishi katika sehemu kame ya Meru kubwa, na wao pamoja na Mwimbi, Muthambi na Chuka wanaunda kaunti ya Tharaka Nithi. Waameru hata hivyo hawana uhusiano na Wameru wa kaskazini mwa Tanzania, zaidi ya wote kuwa jamii za Kibantu zinazopenda kilimo. Okay, tumesikia hiyo sasa. Nimeingia hapo, nilikuwa nataka ni touch touch hapo kidogo. Sasa tunaingia hapa, Kenya ni demonims, mapepo Mkenya. Serikali ni Jamhuri ya Kenya, vile tunaona hapa. Rais ni Uhuru Kenyatta sahi. Naibu rais wake ni William Ruto. Alafu hapa ni spika wa Seneti ni Kenneth Lusaka. Spika wa bunge ni Justin Muturi na jaji mkuu ni Martha Koome. Bunge lina bunge, nyumba ya juu ni Senate, bunge Senate, nyumba ya chini ni bunge. Uhuru kutoka Uingereza tarehe 12 Disemba mwaka wa 1963.
Jamhuri tarehe 12 Disemba mwaka wa 1964 ilitangazwa, jamhuri ilitangazwa kupata uhuru, eh? Eneo jumla ya Kenya ni 580,367 kilomita per square. Okay? Maji ni 2.3. Idadi ya watu, makadirio ya 2021 watu ni 54 million. As of, let's say 55 million. Kwa vile sasa ni hapo imefika 9. Let's say 55 million. Sensa ya 2019 47,5. Msongamano ni 78 strih kilomita square. Pato la taifa makadirio ya 2002 PP, jumla pato la taifa ni 250 8 800, 2050 854 billion. Hilo ndio pato la taifa Kenya nzima, hilo ndio pato yetu hii. Kwa kila mtu ni $5. Yani $5, my friend. $5 two, 5, 5, no, 5000 5275 kwa kila mtu, eh. Umesikia hiyo 5000? Hizo ni 100 ama 50 Swiss franc. Hizo ni salary ya kila mtu, yani ya nini, yani 5000 ndio salary. Pato la taifa tumesoma, pato la taifa jumla ni 100 109.116 bilioni. Kwa kila mtu ni $2. Okay, 2000. 2000. 2000? Really? 2000. Okay. Dini wastani vile umeona hapa HDI ni 0.6, eh? HDI ni kielezo cha maendeleo ya binadamu, ni kielezo cha takwimu cha urefu wa maisha, elimu na viashiria vya sheria vya mapato kwa kila mtu ambao hutumika kupanga nchi katika viwango vinne vya maendeleo ya binadamu. Nchini inapata HDI ya juu wakati muda wa maisha ni wa juu. Kiwango cha elimu. Sasa hapa ni kiwango cha elimu chetu kimeenda juu, eh? Ukiangalia is 0, 0, I mean, 0.6 hapa imeonyesha green. Kwa hivyo elimu na maendeleo yetu ya Kenya imeenda juu, haiko red, iko green, eh? Kati ya 143. Mtu angalie hapo inamaanisha nini? Mpango wa maendeleo wa Umoja wa Mataifa unakusanya fahisiri ya maendeleo ya binadamu HDI ya nchi 189 katika ripoti ya kila mwaka ya maendeleo ya binadamu. Faraha inazingatia afya, elimu na mapato katika nchi fulani ili kutoa kipimo cha maendeleo ya binadamu ambacho ki, eh? Okay, kwa hivyo ni green. Okay, it's not bad. Eh? Sarafu ni shilingi na saa za eneo ni imbio la imbio. Umeona hapa upande wa kuendesha gari ni left, ni right side I think, yeah? Ama left side.
Left side. Kushoto. Tunaendesha left side. Msimbo wa kupiga simu. Okay, tunataka kuingia history. Historia ya ubinadamu, historia. Hebu tuangalie historia. Hii ni historia ya ubinadamu. Hapo ukiangalia ni historia binadamu. Hebu tuangalie, historia ya Kenya, historia ya Kenya. Mimi nataka historia ya Kenya. So hebu tuangie, tunaanzia hapa. Jamhuri ya Kenya iliundwa mwaka wa 1963. Ilitawaliwa kama nchi ya chama kimoja cha chama cha Kenya African National Union kilichoongozwa na Jomo Kenyatta wakati wa 1963 hadi 1978. Kenyatta alifuatiwa na Daniel Arap Moi ambaye alitawala hadi 2002. Moi alijaribu kubadilisha hadi ya chama kimoja cha Kenya kuwa hadi ya kisheria katika miaka ya 1980. Lakini mwisho wa vita baridi, vitendo vya ukandamizi wa kisiasa na mateso ambayo yalipuuzwa na Magharibi mamlaka kama maovu yaliyohitajika katika juhudi na kudhibiti ukomunisti hayakuvumilia tena. Moi alipata shinikizo haswa na balozi wa Marekani Smith Hempstone kurejesha mfumo wa vyama vingi. Hebu niangalie, mbona hii ninio imeisha. Sasa tunaweza regesha kidogo hapa the instrument. Moi alipata, hebu ngojea hapa, tuna ni verbu hapa. Moi alipata shinikizo haswa na balozi wa Marekani Smith Hempstone kurejesha mfano wa vyama vingi, jambo ambalo alifanya kufikia 1991. Moi alishinda uchaguzi mwaka wa 1992 na 1997 ambao aligupigwa na mauaji yaliyochochewa na siasa za pande zote mbili katika miaka ya 1990. Ushahidi wa kuhusika kwa Moi katika ukiukaji wa kazi za binadamu na ufisadi kama vile kashfa ya Goldenberg ulifichuliwa, alizuiwa kikatiba kugombea katika uchaguzi wa 2002 ambao ulishindwa na Mwai Kibaki. Ulaghai ulioripotiwa kwa mwingi katika upande wa Kibaki katika uchaguzi wa 2007 ulisababisha mgogoro wa Kenya wa 2007 to 2008. Kibaki alirithiwa na Uhuru Kenyatta katika uchaguzi mkuu wa 2013. Kulikuwa na madai kwamba mpinzani wa Raila Odinga alishinda kinyang'anyiro hicho. Hata hivyo, mahakama ya juu kupitia uhakiki wa kina wa ushahidi uliotolewa haikupata upotovu wowote wakati wa uchaguzi wa 2013 kutoka kwa IEBC na Jubilee Party na ya Uhuru Kenyatta.
Mnamo mwaka wa 1929 ushahidi wa kwanza wa kuwepo kwa mababu wa kale wa kibinadamu nchini Kenya uligunduliwa wakati Louis Leakey aligundua handaski za Acheulean za umri za miaka milioni 1 kwenye eneo la historia ya Kariandusi, kusini magharibi mwa Kenya. Baadaye spishi nyingi za homindi za mapema zimegunduliwa nchini Kenya. Kongwe zaidi iliyopatikana na Martin Pickford katika mwaka wa 2000 ni hiyo tunasoma sasa. Hii ni Paleolithic. Hizo ni zile Masaya. Sisi ni sasa walipata mifupa Kenya. Okay. Okay, hii ni mambo ya mifupa Kenya. Okay, hebu turudi kwa hapa kwa history, maybe ngojea kwanza. Paleolithic, Kibantu, Asiatic, Jamhuri Huru Kenya, kimoja cha chama. Okay. Umri wa chuma, utamaduni na biashara ya Waswahili, ushawishi wa Ureno. Hebu hiyo ni Paleolithic, Neolithic, Iron, umri wa chuma. Hebu tuangalie ni utamaduni. Utamaduni. Kuna utamaduni mwingi Kenya. Hebu tuangalie hapa. Hebu tuangalie hapa. Wavumbuzi wa Kireno walionekana kwenye pwani ya Afrika Mashariki mwishoni mwa karne ya 15. Wareno hawakukusudia kupata makazi mbali kuanzisha vituo vya majini ambavyo vingeipa Ureno udhibiti wa baharini ya Hindi. Baada ya miongo kadhaa ya migogoro midogo midogo, Waarabu kutoka Oman ni wakina nani hawa? Oman rasmi usultani wa Oman ni nchi iliyo Asia Magharibi, iko kwenye pwani ya kusini mashariki ya peninsula ya Arabia na inaenea kwenye mdomo wa Ghuba ya Uajemi. Oman inashiriki mipaka ya ardhi ya Saudi Arabia, Falme za Kiarabu na Yemen, huku wakishiriki mipaka ya baharini. Okay, wa Oman, mnasikia hiyo? Waliwashinda Wareno nchini Kenya. Umesikia wa Oman hao sasa. Wareno wakawa wazungu wa kwanza kuzuru eneo la Kenya ya sasa. Vasco da Gama alitembelea Mombasa mnamo Aprili 1498. Safari ya da Gama ilifanikiwa kufika India Mei 1948, 98. Na hii ilianzisha uhusiano wa moja kwa moja wa biashara ya Wareno wa baharini na Asia Kusini, hivyo kuwa changamoto mitandao ya zamani ya biashara juu ya njia mchanganyiko za ardhi na baharini, kama vile njia za biashara ya viungo ambazo zilitumia Ghuba ya Uajemi. Oye, sasa hapa tutaendelea next time kwa vile nitafanya video nyingine hapa. Tumefika hapa kwa hatari za Ureno na Oman. Unajua Oman wale Waarabu ambao walikuja Kenya. Ha? Wakina Sultani. Unawajua hao Sultani.
Kwa hivyo tutaendelea next time hapa, kwa vile nimeona time inaanza kimbia hapa na nimekaa sana, karibu 2 hours. Sasa mimi ni Kombo Abel, nilikuwa nataka niwaambie mimi napenda kusoma mahistoria. Wajua ukijua historia ya kitambo ndio utajua future yetu inaenda wapi. Kwa hivyo hatujamaliza story ya Kenya. Eh? Hatujamaliza na hii video I hope nitapata ma thumbs up. I hope hii video nikiituma kwa Facebook ama kwa YouTube nitapata ma viewers wengi. Tafadhali ni support watu wajue sisi ni wakina nani na tumetoka wapi. Kwa hivyo mimi kama Kombo Abel tunaomba sahi Mungu Baba, Mungu aliye mbinguni, Mungu ambaye alituma mtoto wake Yesu Kristo, alituma mtoto wake Yesu Kristo kama vile imeandikwa katika the book of John chapter 1 verse 1 kwamba in the beginning was the Word, the Word was God, the Word was with God, the Word became flesh and lived among us. Kwa hivyo Mungu asante kwamba umenipatia nguvu, nimesoma historia ya Kenya na bado hatujamaliza. Nipatie nguvu next time nisome yote, nijue historia si ya Kenya, nijue mahistoria za watu wengi. Nipatie elimu, nijue elimu, nipatie nguvu za kufikiria, nipatie smartness kwa kichwa yangu katika damu yako Yesu Kristo. Amen. Asante sana kwa hiyo maombi. Asante sana. Kama nyinyi ambao mtaona hii video, nipatieni tafadhali thumbs up, ni like tafadhali na unisupport hii video. Nikituma Facebook tafadhali yule ambaye ataona asidharau. Hii ni historia yetu. Ya, okay. Kwa hivyo mimi kama Kombo Abel MC nimerudi tena noma noma, eh? Jamaa la Mtopanga. Kwa hivyo kwaherini. Chukueni hiyo historia hapo. Nitasoma historia zote. Bado sijamaliza malugha zote historia zao. Kwa hivyo tutajua hizo zote katika Abel Kombo. Let's go back. I'm back. I'm back in the videos now. Back.